Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa naanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa uzima na afya kuwa kwenye kikao hichi. Pili ni kukukaribisha mpenzi mtazamaji wetu wa Al-Haajar TV katika kipindi chako pendwa kila siku ya Jumatano tukiwa na kipindi cha Ijue Dini Yako pamoja naye Sheikh Ali Bahero. Lakini alhamdulillah tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwani leo tumeweza kupata ugeni ambaye ni rais wa Al-Hikma Foundation anayejulikana kama Sharif Abdul Qadir Al-Ahdali. Na vile vile nikukumbushe mtazamaji wetu wa Al-Haajar TV ya kwamba kipindi hichi kinaruka moja kwa moja kupitia TV Iman pamoja na redio Iman. Na moja kwa moja twende kwa mashekhe ili watusalimie na kisha insha Allah tutaanza maswali. Na baada ya kumaliza maswali haya nitakupa fursa mtazamaji wetu ili uweze kutupigia simu na kuuliza swala lolote ambalo litakuwa linakusumbua kichwa. Twende kwa Sheikh Ali Bahero ambaye ni mgeni wetu wa kila siku katika kipindi chako cha Ijue Dini Yako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako Sheikh?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah.
Naam, Sheikh Abdul Qadir, assalamu alaikum.
Na
Wa alaikum salam wa barakatuh. Alhamdulillah, sijambo.
Vipi hali yako?
Sijambo, alhamdulillah.
Naam, pengine tuende moja kwa moja kwa masuala na Sheikh Ali Bahero. Nakumbuka wiki iliyopita tulikuwa na masuala mawili ambayo tuliwaambia watazamaji wetu insha Allah tukianza na maswali tutakuwa tunaanza na masuala haya.
naam. Naam.
Na swala la kwanza naona lilikuwa ni mume amefariki ilhali mkewe alikuwa na ujauzito.
Naam. Naam. Naam.
Je, urathi ugawanywe kabla hajazaa ama baada ya yule mke kuzaa?
Naam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Kabla shuruu kuingilia kwenye jibu la suala, kwanza kumshukuru Mungu, pia baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kuishukuru idhaa yetu.
Naam.
Furaha kubwa sana leo kwenye kikao chetu hiki cha kipindi Zoeleka Ijue Dini Yako kupata mgeni ndugu yetu, shekhe letu, mlezi wetu, naam, Sheikh Abdul Qadir hafidhahullahu taala, weko kwenye jilsa hii, nikiitakidi ya kuwa ni mwanafunzi mbele ya shekhe wake, ni talib at-talib amama sheikhihi, na ni mtoto mbele ya mzazi wake, nikiitakidi ya kuwa nitastafidi vile vile juu ya kushirikiana kwetu, lakini kama kikao cha mwanafunzi pia mbele ya mwalimu wake, na nikitarajia yani faida nyingi sana. Mwenyezi Mungu anjaze kila la khairi, na yote anayoyafanya yaweke katika mizani ya hasanati yake, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Naam. Ama hili swala ambalo lilipita wiki iliyopita ni kwa kuwa baba anapofariki mama ana ujauzito, je, ule mtoto tumtie katika jumla ya wirathi? Naam, lakini bisharti mtoto azaliwe kwanza, tena hala kaunihi hayyan, akiwa uko hai, basi itapitishwa wirathi kama jinsi sharia itakiwavyo. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.
Naam, shukran sana Sheikh Ali Bahero. Na tukaenda kwa Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali. Swala la pili lilikuwa ni natakiwa niwe na mali ya kiasi gani ili niweze kulipa zakatul mali?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ba'd. Inni uhayyi kullan min qanat Hajar wa qanat al-Iman fi Tanzania wa mutabi'ihim wa mushahidihim aynama kanu fi hilihim wa fi tarhalihim, uhayihim bi tahiyyati al-Islam al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi na furaha sana niko na nikuja Mombasa safari hii, nafikiri miaka 5 zikanyaga hapa, ilikuwa nakuja kidogo naondoka, lakini safari hii washekhe wamenikirimu na watu Mombasa, inawezekana tarudi tena hapa inshallah.
Inshallah.
Mashallah.
Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Kabla sijajibu swali, kwanza Sheikh Ali Bahero mimi sio mwanafunzi wake. Yani sio mwanafunzi wangu wala mimi sio shekhe wake wala mimi mwanafunzi wake, lakini tabiat ulama, ulama hawapendi kuonesha wao ni tawadhu.
Naam.
Shekhe tawadhu yake amefika, ananiambia mimi shehe wake, mimi mwanafunzi kwake, mbele yake.
Allah.
Kwamba Allah Taala amlinde shehe wetu, ampe umri mrefu na sisi zote.
Amina.
Lakini ile amesema shekhe mara nyingi anikumbusha qala Abu Bakr radhiallahu anhu, wakati watu wamemsifu, na sisi zote tunajua Abu Bakr nani. Kaambia Allahumma ij'alni khair, Allahumma la tu'akhidhni ma yaqulun waj'alni khayra ma yadhunnun waghfir li ma la ya'lamun. E Mungu, usinichukue mimi jinsi wanilezea wanisema kwa juu yangu, na nijalie kama wanidhania khairi, lakini nisamehe dhambi ambayo naye wao hawajui.
Inshallah.
Mungu amlinde shehe wetu, na ama mimi mbele yake mwanafunzi wala sio shehe wake.
Naam, naam. Subhanallah.
Jawabu itakuwa hii swali inshallah. Kiwando ni kauli rajih inda aljumhur ni thamani ya gram 85 dhahabu, thamani yake inaanzia hapa.
Naam.
Yani unapima 85 gram dhahabu ambayo iyar 24, yani inaitwa karat, sio karat 24 ambaye haina madini nyingine safi.
Safi.
Yani hii thamani yake unapima hapo, unaanzia zakat alfitr.
Naam, shukran sana. Sheikh Ali Bahero, kuna suala ambalo ni suala refu.
Naam.
Ameuliza kwamba asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum assalam.
Ijue dini yako.
Naam.
Katika Suratu Tauba aya ya 24 inazungumzia mambo manane kwa matatu.
Naam. Naam.
Je, utafahamu vipi una pendo la Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko juu zaidi ya hayo manane? Sababu utakayemuuliza kati ya Allah na mtume wake ni manane haya, kila mmoja atajibu Allah na mtume wake. So naomba ufafanuzi, kupenda zaidi kwa Allah na mtume wake ni vipi? Shukran. Allah akujazie kila la khairi, shekhe wetu.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Hii mambo manane kwa matatu, pengine nilivyomfahamu ni yale mambo manane yaliyotajwa katika 24 Suratu Tauba, pale Mwenyezi Mungu aliposema qul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun
Naam. Naam.
Tardau
taksawna fasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta yati Allahu biamri inna Allaha la yahdi alqawma alfasiqin.
bija kasada
Pengine nimemuelewa.
Naam.
Haya mambo yaliyotajwa yote ni mambo ambao yapendwa na wanadamu bila shaka.
Naam.
Sasa kuna na Mwenyezi Mungu na Mtume. Sasa Mwenyezi Mungu baada ya kuzitaja zote hizi ambao ni pendo kwetu, twapenda watoto, twapenda mashamba, twapenda alaysa kadhalika.
sahihi
Sasa hivi ikiwa ndivyo vyapendeza zaidi kwenu kuliko kumpenda Mungu na Mtume, fatarab wa jihadin fi sabili, hivyo vitu vitatu ndio akasema vinane kwa vitatu, akasema fatarabbasu. Bil ikhtisar, ni kwa kuwa pendo lifalo kuchangulizwa zaidi kuliko chochote ni kupendwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya pendo la Mwenyezi Mungu ni kumpenda Mtume zaidi hata kuliko kujipenda wewe mwenyewe. Sasa mukarana ya hivi vilivyotajwa viname kwa mujibu nilivyomuelewa na hivi vitatu ni kwa kuwa vyote hivi mmiliki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huwezi vile vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu akakumilikisha wewe kwako ikawa na mapenzi zaidi kuliko kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lidhalika, kwa ufupi ni kwa kuwa pendo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndilo linalochangulizwa kuliko pendo la lolote. Ni kumpenda Mwenyezi Mungu kwanza, Thumma kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama zaidi kuliko hata kuipenda nafsi yako. Wal ilmu inda Allahi tabaraka wa taala. Naam.
Naam, shukran sana. Na kwa Sheikh Abdul Qadir, swala hili amesema kwamba mwanamke amemaliza ada yake akajitoarisha akaswali dhuhri na asr, kabla ya kuingia maghrib akaona kuna uchafu unatoka. Je, atakaa siku ya pili nzima pasi na kuswali kuhakikisha kama yuko sawa?
Alhamdulillah, masala ya mwanamke kupata tahara, ulama wanaweka sharti, wamekuja hadithi, madamu mwanamke shabata yaqini tahara, imma qusatul bayda au mbata mikauka, kila mwanamke ana namna yake. Fa baada ya kupata tahara dhahiri wazi, ambaye kaona uchafu, uchafu tunaangalia ni damu alhaid au sio damu. Kama ni uchafu, hii sio haid. Na Mtume صلى الله عليه وسلم anasema inna damu alhaid damun yu'raf, damu alhaid damu inajulikana kwa kina mama, unajua.
Sawa.
So uchafu baada tahara ushabata yaqini, uchafu imekuja hapa ni haisabiwi. Mpaka wanasema kina mama wakati ya Mtume صلى الله عليه وسلم wanamletea ile katika pampas au qutun au suf, wanamuonesha Aisha safra wal kadira, wanamuona hii chafu kama brown au yellow, anasema kula la na'udduhu min alhaid, ilikuwa hauhesabu kama haid. Sasa kifupi, madamu shabata tahara yake wazi, yaqini, alama tahara shabata, nishaoga mwanamke, shatahirisha, shasali, tena naona uchafu, uchafu hii haina haja madamu sio damu alhaid.
Naam.
Na Mtume anasema damu alhaid damu yu'raf, kila mama anajua rangi damu ya haid inatofautiana damu yote.
Tayeb.
Naam.
Naam, shukran sana Sheikh Ali Bahero.
Naam.
Hili swali linasema kwamba najitahidi sana kuwa mja mwenye tabia njema na kufanya ibada ya swala, saum na kadhalika, lakini kila nikijitahidi kuacha maasi bado najiona niko vile vile.
Naam. Sawa.
Je, wanihusia vipi kwa hili Sheikh?
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Naam.
Pengine kwenye mengi ni muhisabie mambo sita tu ambayo itakuwa ni tiba.
Naam.
Anajitahidi katika kufanya wema, swala na mengineo, lakini bado kuna mvukuto ule wa kwenda kwenye maasi.
Naam. Naam.
Moja, almudawamatu ala amali salihat, adumu katika kutenda amali njema. Mbili, istisharu qubhi dhambi, ahisi ile uovu, uchafu wa ile dhambi, wa dhararihi fi dunya wal akhirah, na dhara la dhambi katika dunia na akhira. Tatu, an yabtaida an makani almaasiya, ajiepushe na pale pahala pa maasiya, pahala ambapo pafanya maasiya. Wal asbabi almuhayyija, na zile sababu ambazo za mpelekea lilaudati ila dhambi, kurudi kwenye dhambi. Wa an yatruka mujalasata rufaqai su, aache kukaa na marafiki wale ambao ni wabaya. Wa an yujalisa rufaqa as-saliha, akae na marafiki ambao ni wema. La nne, almudawamatu ala dhikrillah, adumu katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Tano, itlaful adawati allati kana yumarisu biha, kuziharibu
Naam.
zile vifaa ambavyo alikuwa akivitumia kumsababishia maasiya na kujiepusha navyo. Alaysa kadhalik? Qiraatul ayat, kusoma aya, ahadith, visa ambazo vinatisha kuwatisha wale ambao ni wenye kufanya dhambi, ili kuwe na hofu katika moyo wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hizi atakazozichukua, asa Allahu an yuhditha ba'da dhalika amra.
Naam.
Wallahu a'lam. Naam.
Naam, shukran sana. Sheikh, swala hili linasema tunaomba nasaha kutoka kwako kuhusu mpasuko ya Waislamu katika mambo ya dini.
Alhamdulillah, nasaha wa mimi nasaha yangu hii swali jawabu siwezi kutoa, lakini taka muda mrefu.
Naam.
Naam.
Mimi natoka katika haraka haraka, shehe wangu Sheikh Ali kama takosea atarekebisha. Nani furqa yote, ikhtilafu yote kwa Uislamu Jumla ni inaingia mambo kibri na shuhra, shetani tu. Alafu watu wanatumia shiar, nembo ya kuvuta watu. Mimi leo kama namwambia watu natangaza kitu fulani ambayo watu wapenda, watu sibati watu. Al-Khawarij, kwa nini mwaga damu ya sahaba? Wamkufuru sahaba, wamenyanyua nembo ambaye inal hukmu illa lillah.
Sawa.
Sasa mara nyingi tunaambia watu asikudanganye mtu nembo ambaye yeye anataja, angalia vitendo yake. Nembo kila mmoja anatumia, hata watu wa uchaguzi hao, kila mmoja anatumia nembo nzuri.
Sawa.
Wewe unajua vitendo yake huyu ni uongo. Hata au Shia, kwa nini kufurisha sahaba yote, bakisha wachache tu? Kwa nembo umechukua nembo ambayo kutetea haki wa Alibeiti, na Alibeiti umemnyima nani hukumu yao, khilafa yao, kiti yao, kursi. Mtume watu atifu, watu wengine wanapenda Alibeiti, kizazi ya Mtume, na wengine wanamkhalifu Uislamu kunyanyua mathalan manhaj fulani, wao wanafuata mathalan salaf salih mathalan. Sio kila mtu anaita, lazima tujue anafuata au nini. Na wengine sasa sisi tutampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hii neno hili shaarat, mtu kila mtu anasema, hata mimi usinifuate mpaka naone vitendo yangu. Sasa mimi naona ikhtilafu umma umezidi sana sana baina ya Ahlus Sunna jamaa, tena kila group sababu yake ni mimi naona ni hadhu nafs al-amara bisu, nafsi tu, kila mmoja anataka yeye aonekane nani yeye yuko nzuri kuliko wengine, yani hubu dunia kifupi. Wa ila Sheikh Ali nimwambie Sina Yusuf alayhi salam wa ala nabiyina salam, ndugu zake wamtupa ndani ya kisima, historia tunajua Waislamu, lakini wakati ameomba msamaha, mimi naona mtu anakuambia fulani, mimi na yeye mbingu na ardhi.
Naam. Naam.
Sheikh jamaa hata kana wewe tuomba msamaha au fahamisha, mimi sitaki. Yani tayari ishajenga yeye, hataki Sheikh Ali, hanitaki mimi, shajenga.
Naam.
Sasa baadaye anatafuta ushahidi ambayo ushahidi. Maana nakwambia kaida nasema istadilla thumma i'taqid,
Sawa.
yani tafuta ushahidi kwanza, dalili, baadaye amini. Lakini si watu wanafanya ya'taqid kabla ya yastadil, kwanza anaamini Al-Haajar TV haifai, shaamini, shakuchukia ninyi tayari, alafu anatafuta ushahidi.
Shahidi.
Maana ulama wanasema idha i'taqadta qabla an tastadil fatadil, utapotea. Sasa mingi mimi naona kila mmoja ana rai yake na fikri yake, na khilafu hii ndogo ndogo imekwepa kijana wangu tangu sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye wao hum sabiqun alawwalun, lakini al-ukhuwa al-islamia, yani al-ukhuwa al-imania tunayo sisi ni kitu kubwa sana jamani. Mtume anasema man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana, mshtamka la ilaha illa Allah, anasali na wewe Muislamu huyu na akida yake iko sawa, anasuna jamaa, ndugu yako ndo ana makosa, lakini mvumiliane, nasaha sio fadhaha. Lakini sisi tumekuwa sisi sasa hivi kama inzi, yaani mtafuta Sheikh Ali kosa lake mtapata tena 100 binadamu, hata mimi naye 1000.
Sawa.
Sasa hakuna kitu cha i'tidar. Zake Yusuf alayhi salam wanasema wakati mwambia ndugu zake, laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khatiin, kweli Mungu amekupendelea wewe, sisi tumekosea.
طيب.
Hajasema kwa nini, kwa nini, kwa nini, anasema la tathriba alaykum al-yawm yaghfir Allahu lakum wa arhamur rahimin, nyinyi huna kosa, Mungu akusamehe maisha. Ashaongea mada nyingine, lakini sisi tunachukiana binafsi, tunapenda dunia, hatuangalii dini yetu.
Naam.
Leo imekuwa hii farq. Lakini nasaha wangu mimi naambia vijana Waislamu, usifate kila mtu kitu anadai mpaka uone vitendo wake. Na wewe soma dini, Allah atakuonesha hivi.
Sawa.
Lakini farqa hii tukhtilafiana sisi inadhoofisha Waislamu zanguni. Hata wengine takuingia Waislamu, wana Waislamu wenyewe wanagombana wao. Tumzuie watu katika dini. Acha nahnu nadhhab ila alqura ila amakin baida nad'uuhum ila alislam, فالذين يدخلون الإسلام نحن نكون حجر عثر عليهم. Tunamzuia watu, Waislamu wenyewe wanagombana. Si khilafu ipo, rududi ipo. Ulama tangu zamani Sheikh wanaradiana, wanarekebishana, wala sioni shida hii. Lakini الرد مع الاحترام والتقدير.
Naam.
Naam, Sheikh, pengine bifaida
Naam.
Sheikh Bahero, ungeniruhusu nishike simu kisha inshallah nitakupa fursa kwa sababu ya mtazamaji.
la bas la bas.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Kwa majina unaitwaje?
Okay. Sitasema jina lakini natoka Nairobi.
Naam. Naam.
Nilikuwa nataka kuuliza Sheikh, kama mtu amekuwa akiwa na matatizo ya kukumbwa na jini kila wakati, naenda ikimrudia, ikisomewa rukia inarudi.
Naam. Naam.
So kuna siku kwa Facebook niliona mtu amepost hadith ati ukisomewa rukia hautakuwa katika wale watu wataingia peponi kwa wale 70,000 people wale wataingia janna bighairi hisab.
Naam. Naam. Naam.
Niliona mtu amepost hadith na yani ule mwenye anaenda kusomewa rukia. Sasa nataka kujua kusomewa rukia ni hatia, nafaa kujisomea mimi mwenyewe rukia ama ni vipi?
Naam.
Kwa sababu mimi niko na, alafu pia inshallah Sheikh mniombee, niko na matatizo ya jini hainiwachi. Najua ni mtihani wa Mwenyezi Mungu, inshallah nasubiri, lakini especially usiku inaniattack ikiondoka ikirudi, lakini nataka nimekuwa nikienda kusomewa rukia inaondoka na kama miezi mbili vizuri tena yarudi tena.
Naam.
Lakini sasa nilipopata hiyo hadith ikanitia hofu sana, kwa sababu mimi naomba Mwenyezi Mungu anijalie niingie peponi ya khairi hisabu.
Amin. Amin. Amin.
آمين.
Shukran.
Afwan.
Mwenyezi Mungu akutakabalie inshallah.
Inshallah.
Naam.
Sheikh Bahero, ungeongezea kisha inshallah utalijibu swala lake.
Kuongezea kwa faida ya fadilatu Sheikh katika kupiga mfano wa Sayyidina Yusuf alayhi salam, hapo takatustafidi ndugu zanguni wasikilizaji, ya kuwa ndugu zake Yusuf walimkosea Yusuf, baada dhalika wakafanya i'tirafu ya yale makosa, na Yusuf alayhi salatu wassalam akawasamehe.
صحيح صحيح.
Lakini angalia hapa nukta muhimu niliyoipata kwa Sheikh jazahullah khaira ni kuwa kuna mawili yote ni mazito, lakini tulitazame lilozito zaidi ni lipi kati ya mawili haya.
Naam.
Yusuf alitupwa gerezani na Yusuf alitupwa kisimani. Si yote ni mazito, lakini leo utaulizwa mtoto wetu Alwi, kati ya utupwe gerezani na utupwe kisima kirefu sana msituni porini huko, lipi zito zaidi kati ya mawili haya?
Naam. Naam. Kutoka kisimani.
Kutupa kisimani. Sawa, ni kweli, hata mimi naunga mkono hiyo.
Naam.
Lakini imagine ametupwa kisimani ambako mpazito zaidi kuliko gerezani, lakini msamaha walipopeana na kusafiana roho, shukurani ya Yusuf alimshukuru na mshukuru Mwenyezi Mungu, idh akhrajani minas sijni, aliponitoa mimi gerezani. Hatuwezi kusema kwa nini hakusema idh akhrajani minal bi'ri, na ambapo mpazito zaidi. Alichunga Yusuf kusema tushasameheana, nikilitaja kosa kikwetu sema kitaleta maumivu ya ile jeraha iliyochangulia. Sasa la kutoka kisimani ambalo nzito hakulitaja, akataja kutoka kutolewa jela.
Naam.
Hivi ndivyo faida tuliipata kwa Sheikh. Kisha hata katika masailul ikhtilaf, jazahullahu khairan. Naam, hata al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah, ambao sisi mara nyingi East Africa hapa ndio Shafi'ia, asema aliko akiingiana na ikhtilaf, hata mmoja asema sijawahi kumwona mwerevu kana Imamu Shafi'i, namna tunavyopambana kimjadala, lakini kisha upambana tukapeana mikono kama ndio Shafi'i rahimahullahu ta'ala asema ikhtilafu rai la yufsidu lilwudi qadhiya, kutofautiana rai haiondoshi kadhia ya mapenzi.
الشافعية، نعم نعم. القضية، نعم.
Jazakallahu khaira ya sheikhana. Naam.
جزاك الله خير.
Shukran sana. Sheikh Abdul Qadir, kuna swala liliingia hapa kutoka kwa ukhti wetu. Alisema kwamba ana matatizo ya jini.
Na anaenda kusomewa rukia. Baada ya kusomewa rukia, jini anamuondoka, miezi miwili baadaye jini anarudi. Akaona hadithi kwenye Facebook ya kwamba wale ambao wanasomewa rukia hawatoingia peponi. Je, jambo hilo lina ukweli wowote? Na pia ameomba tumwombee dua. Naam.
Alhamdulillah, Alwi, hadithi hii ipo ni sahihi kabisa.
Naam. Naam.
Mtume sasema 70,000 hawaingii, ataingia peponi bila hisabin wala kadha. Hadithi sahihi Muslim, hadithi ndefu, ametaja la yaktawun wala yastarqun wa ala rabbihim yatawakkalun. Hii hadithi ipo, lakini mimi naomba nasaha Waislamu, ilmu yako usiangalie katika Facebook na Google.
Sawa.
Manake Google na Facebook anakuonyesha hadithi, lazima ukae kwa shekhe hadithi hii akuwekee wazi maana yake nini. Mfano utaona katika hadithi Mtume anasema Allah subhanahu wa ta'ala anamchukia mtu, yani ana maji yake anaamba maji shamba ya jirani, Mungu hapendi. Hii hadithi kabisa. Sasa wewe akili kuja shamba jirani, kwa nini mtu anasema hadithi chungu mzima anasema jirani lazima ufanyie wema? Hii yakusudii shamba, nakusudia usifanye zina na mke wako ipo. Simuona vizuri? Sasa hadithi na maana yake, tafsiri wako ulama tafsiri hadithi hii ni sahihi, lakini kama tuchukua dhahiri inagongana na hadithi ambayo dada huyu anajua na wewe nyinyi wote unajua, Sheikh Ali anajua zaidi. Mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam Sahih Muslim amekuja Umm Salama akamwambia, Mtume wa Allah, watoto wa Jaafar bin Abi Talib radhiallahu anhu wanaumwa, na akasema na nini? Mtume akamwambia Umm Salama anaathirika na ain, yuko dhaifu na ain. Mtume anasema msomeni, tafuteni mtu amsomee ruqya. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam hawa watoto wa yatima, watoto wa ndugu yake Ali Jaafar at-Tayyar anaitwa, amekufa katika jihadi mpaka amekatika mguu wake, mkono wake wote mbili. Mtume yahrimu 70,000, asiingie katika 70,000, haiwezekani. Simeelewa vizuri? Mtume sallallahu alayhi wakati amerogwa yeye amekuja Jibril na nini wamefanyia ruqya, bismillah nurqik wallahu yashfik kulli shay yudik. Hadithi hii Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullah alayhi ametafsiri tafsiri mbili. Ziada wala yastarqun ina dhaf mudraja, wanasema mudraja, ziada hii ina matatizo katika hadithi. Lakini Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika Fath al-Bari ameongea sana hadithi hii, amesherehesha na kimukhtasar anasema wao watu wako sehemu ambayo anaumwa, ana jini, ana aini na wao hajui, basi wamesalimu amri, yani hawana njia ya kufuata. Wa illa Mtume anasema tadawu ibadallah fa inna Allah ma anzala daa illa wa lahu dawa alimu man alimu. Mtume anasema tafuteni tiba. Na hadithi ya Muslim Mtume anasema aridhu alayya ruqyakum. Ilikuwa watu Quraysh kabla Waislamu wana mambo ruqya hii, ruqya ya kijahilia.
Naam.
Mtume anasema someni, ilikuwa nasoma nini? Malaika sema la basi birruqya ma lam takun shirka, msomeni ruqya yote madama haina shirki ndani yake.
Sawa.
Hadithi nyingine katika Muslim anasema man arada an yanfa akhahu falyaf'al, yote kumsaidia ndugu yake ruqya afanye, sio biashara ambayo mimi nakataa hapa.
Sawa.
Sheikh Ali hafidhakumullah, wengine kwambia hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, wasahaba wamechukua mbuzi si 100.
Naam.
Hapana, sahaba wamechukua mbuzi 100 baada hao watu wa kijiji hajamkaribisha.
Sawa.
Na iko hadithi nyingine fi Sunan, Mtume sasa anapita njiani kamfuata mwanamke anasema mtoto wetu halali usiku, hatupati usingizi, hakuna utulivu katika nyumba. Mtume kachukua mtoto yuko juu ya ngamia, kamsomea, kamwekea mate kwa mdomo wake. Wakati Mtume anarudi, Mtume kauliza, anasema mtoto tangu siku ile ametulia. Kamletea Mtume kondoo mbili na hindoo mbili ya samni.
Naam.
Mtume hajaomba, kaambia sahabi, chukua kondoo moja na debe moja ya ndoo moja ya samni, ingine machie. Ulama haja ikhtilifiana Alwi, kama mtu umemsomea ruqya kapona mombe, kama mtu hajapona wewe unachukua kabla, hii sio sahihi. Sasa Mtume صلى الله عليه kaamrisha watu wamfanyie ruqya, amfanyie ndugu zake ihsani. Hadithi kama nachukua ilivyo itakuwa dhaifu, itakuwa inagongana na hadithi nyingi sana ambayo nimetaja hapa mimi. Sawa.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati Aisha anasema radhiallahu anha anaumwa, alikuwa takra al-mu'awwidat fi yadihi, anampakia. Sasa hadithi hii ni sahihi, lakini jumla hii ni khilaf. Lakini mimi nakubali kauli Ibn Hajar anasema wala yastarqun, yani wao njia kwao mifunga, wa ala rabbihim yatawakkalun, hawana njia, wako pori kule, hawezi kufika mji, basi mtawakkal Allah.
Yatawakkalun. Naam.
Alafu wala yaktawun, na hawajichomi moto, sio? Lakini hadithi nyingine imekuja Mtume sallallahu alayhi wasallam amemchoma sahabi mmoja, yeye yupo. Maana ulama wanasema yani akhiru dawa alkay, yani watu wasikimbilie kuchoma choma, ila anaona kama hakuna njia nyingine mtu kutibiwa ila kuchoma, achome. Imekuja hii hadithi Mtume anasema ana akrahu alkay, akrahu yani sipendi sana, lakini Mtume ameruhusu. Katika kifupi ni hadithi ni hii, maana yake sio jinsi ameelewa yeye moja kwa moja. Ya kwanza. Ya pili ni namba nasaha mimi, mambo jini hii nitakiwa mtu kwanza ni ibtila, ni mtihani. Nitakiwa dadangu huyu akimbilie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza, akimbilie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atulize moyo yake. Jini hawezi kumfanya kitu chochote. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi amekuja mwanamke kwake akamwambia Mtume Allah, mimi shetani ananiangusha, yasrauni aljin. Shaukani anataja anasema ilikuwa sara, sio sara ya kifafa kawaida, ni sara ya jini. Mtume akamwambia nikuombee Allah Subhanahu wa Ta'ala utapona, au uvumilie utapata peponi.
Naam.
Nasema bora mimi nipata peponi, dunia sema ya kupita siku mbili tatu tu, na siku hizi kifo umezidi sana, watu wanakufa.
Naam.
Sawa, bora mimi nasubiri tu miaka 10 20 sijui ngapi, lakini arudi janna. Hajaambia Mtume niombee huyo atoke. Karudi siku nyingine nasema ya Rasulullah, naomba basi niombee Allah, nimekubali asitoke, navumilie duniani, lakini akhira nipate peponi. Wakati al-mal'un hadha au al-la'in yasru'uni, wakati ananiangusha mimi, la atakashaf, ila isionekane aura yangu. Wanasema sahabi mmoja Shaukani yakul hadha fi al-awtar, anasema ilikuwa mwanamke shetani, mwanamke anatufu Kaaba, anaangusha jini, lakini nguo yake yani haonekani, kama mtu anamfunika hivi, mpaka amekufa, leo yuko peponi.
Subhan.
Wote ni ibtila. Lakini mara nyingine ya rai yangu ya pili, abate mtu ambaye Sheikh Ali arruqat al-yawm kathir, kila mmoja anasema watu Qur'an, lakini yuko takhasus mtu wakati anakufanya check, anajua uchawi unao aina gani.
Sahih. Naam.
Tumeelewa vizuri?
Naam.
Kumsomea Qur'ani anatoa uchawi, kila kitu anatoa, lakini takiwa mtu ambe dawa. Mtume sallallahu alayhi wakati amerogwa, na hadithi sahihi kabisa, wamefuata ile ambayo al-uqad alladhi kamba ile imefungwa ametoa, bala kufungua ile uchawi umeondoka. Si lazim yeye uchawi anayo ajulikane uchawi aina gani, kwa sehemu gani katika mwili. Taka mtaalamu hapa tamba dawa atatoka kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kitu ngumu, lakini tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ambe subra, ambe ajr. Na mtu anasema ajr wa afya. Anamwambia yani, anamwambia la bas tuhur inshallah. Katika Sheikh wangu mtaji Sheikh Ali hapa masala ya hii, Sheikh Ali iko aya katika Furqan, na unajua vizuri aya inabidi sisi tuvumiliane.
Naam.
Na inawezekana ndugu yako wengine Waislamu Ahlus Sunna wal Jamaa itakuwa kwako mtihani. Mungu anasema waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna tasbirun, baadhi yenu baadhi nyingine tujalie mtihani, je utavumilia?
Naam.
Wakana rabbuka basira. Hii aya mwisho angalia, na Mungu anaona kila kitu.
Naam.
Tuvumiliane, kama mtu kila mmoja ajitahidi upande wake, asafishe nia yake. Mungu atujalie inshallah miftah alkhair maghlaq alshar.
Naam.
Inshallah. Sheikh Ali Bahero, tukija kwako, suala hili tuliloulizwa wiki hii linasema kwamba Shekhe, nina miaka 3 sasa, mume hanijulii kwa lolote.
Naam.
Je, nimeachika?
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Nafikiri haya ni katika masuala yanayokariri sana, na mara nyingi nasaha tunazozitoa kwa dada zetu walioolewa ambao wako katika maisha ya ndoa, ni mushkili unapotokea afanye haraka sana kuwatafuta wenye kumtatulia ile mushkili.
No. No. No.
Sasa imagine hapo Amekaa kwa kipindi cha miaka mingapi? Miwili kama mitatu.
Naam.
Sasa amekaa kwa kipindi cha miaka mitatu, waye amenyamaza kimya, hafuatilii huyu miaka mitatu yupo hayupo, ana mke mwingine huko ndiye anayemshughulikia, mimi nimekosa haki. Mafumu kukaa bila ya kufanya istifsar, maana wewe una hukuki na hukuki lazima zitekelezwe. Sasa umenyamaza kimya. Mara nyingi huulizwa hivyo, je, kwa kipindi cha miaka mitatu huwa nimeachika? La, maadamu hajakuacha bado hujaachika, uko kwenye isma yake. Ni kutafutwe namna zile hukuki zirudi kwako, na yeye kwa kukaa kwa kipindi miaka mitatu kwa sababu gani? Lakini ama kuachika, hajaachika mpaka mume mwenyewe atoe talaka mwache. Wallahu a'lam.
Jazakallah khair Sheikh, nitaweka nukta wa sheikh wangu amenikumbusha hapa, pata faida kwake.
Naam.
Naam.
Katika sura An-Nisa, wakati Allah anaongea huquq al-mar'a au familia hii, anataja neno ni hofu.
Naam.
Hofu maana yake nini? Hofu kitu ambaye hajasambaa bado, lakini ameanza.
Naam.
Maana Qur'ani Allah Subhanahu anaamrisha katika familia Waislamu, kabla familia haijasambaratika, imeonekana kama inakuja alama dalili fulani, ugonjwa fulani kusambaza hii familia. Qur'ani anatoa agizo, tuweni matibabu. Wa imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Mara anaongea na mwanaume ambaye mke wake anaonekana kama anaringa sasa, ashaanza kuvuruga, anatoka bila ruhusa, ashaanza shabadilika.
Naam.
Mungu anaongea na mwanaume, mgoba wewe mke wako unaanza atafanya nushuz, atakuasi bimauidha, anamba agizo. Opposite, mwanamke yuko vizuri, mume ameanza hayuko sawa, yani anabadilika kidogo, mwanamke amehisi. Mungu anaongea na mwanamke huyu, ni imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au iradan. Wenyewe nyumba itakusambaratika, ugonjwa inaanza kidogo kidogo, homa inapanda kidogo kidogo, bado hajafika juu. Qur'an inaongea watu wamezunguka, jamaa ya ndugu ya na wali ya binti mwanamke na wali wa jamaa ya mwanaume.
صح.
Wallati takhafuna nushuzuhunna wa in khiftum shiqaqa bainihima ba'athu hakam min ahli wa hakam min ahliha.
بينهما فبعث.
Umehisi hapa familia itamsambaratika, tumieni wazee pande hii, wazee pande hii, aingie haraka kutatua ile ugonjwa. Lakini wazee kama wanataka suluhu itapatikana.
Sio kunyamaza mpaka ugonjwa.
Na mara nyingine wanaume sisi nataka tuvumilie.
Naam.
Sheikh Ali, kina mama mara nyingine ana panic hapa, baadaye anataka maneno nzuri tu.
Ni kweli.
Siku moja kanipiga mtu kutoka Amerika, na hii true story, sio watu wanafikiri kama nini. Kaniambia Sheikh, bwana mke wangu ananisumbua mimi. Shida nini? Sasa mimi siku moja namwambia nimeota mimi nimeoa mke wa pili. Anaambia rudi katika usingizi, mwache huyu. Sasa tambata bibi kule.
Subhanallah.
Mimi namuona mjinga. Rudi sasa mshamba ushamwacha talaka, yeye atajuaje? Wewe shida kwa nini unaambia nimeoa nani na?
La hawla wala.
Sasa wengine nataka kutumia diplomatic hikma kidogo.
Sawa.
Nasema rudi mache. Sasa mimi sasa mwambia uongo, mwambie wewe kwa nini mwambia nimeota hivi? Sasa mwambie rudi katika usingizi, mwambie uongo hata nimeona, alafu la mwambie kuacha nikuacha yeye aone macho.
Kama
Naam.
Allah almustaan.
Naam.
Naam, shukrani sana Sheikh. Kwa Sheikh Bahero kuna swala lingine hapo, IJUE DINI YAKO.
Allahu akbar. Naam.
Kupiga mathna Sheikh, ni lazima upewe ruhusa na bibi mkubwa ama umuombe idhini kufanya hivyo?
Naam. Kupiga mathna ninavyofahamu imesimama kwenye uwezo wa yule ambaye ataka kupiga mathna.
Naam.
Masala ya kutaka ruhusa hii sijui kuwa una lazima akumtaka ruhusa, pengine aweza kufikia hivyo kwa vile roho zilivyofunguka kati ya mke na mume, ya kuwa kwenye yale maisha ya ndoa wamekinaishana kwa kiasi ambacho lolote la kheri mume aweza kumwambia mke na lolote la kheri mke aweza kumwambia, lakini bidhat ni kwa kuwa uwezo wa mume kwa kuweka mathna inatazamwa hilo, sio kuwa sharti Mpaka atoe idhini mke wako wa kwanza au wewe umtake ruhusa yeye.
Naam.
Wallahu alam.
Naam, shukran sana Sheikh Bahero. Na kuna suala lingine hapa Sheikh Abdul Qadir anauliza kwamba sisi kama mabarobaro mwatupa nasaha gani mashekhe?
Alhamdulillah, mimi nasaha tamba vijana,
Naam.
mimi na Sheikh Ali na wazee wengine wanaona si wazee, tulikuwa barabara kama nyinyi.
Sahih.
Barabara hatakiwi kupoteza muda yake. Qur'ani ametaja barobaro shabab ambaye ameacha historia katika dini, katika Qur'ani. Ibrahim alayhi salam wakati anavunja masanamu wasema inna sami'na fatan yadhkuruhum, ilikuwa kijana.
Naam.
Maana Qur'ani kila siku tunasoma, ilikuwa kijana Sidna Ibrahim, lakini kafanya kitu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka Allah ametaja Qur'ani tunasoma mpaka siku ya Kiyama. Ashabul Kahf, Allah sema innahum fitatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda, ilikuwa vijana wameamini Mungu na Allah amemzidisha mwongozo Subhanahu wa Ta'ala.
Huda.
Vile vile Ashabul Ukhdud, yule kijana akatoa muhanga ile katika Suratul Buruj.
Naam.
Mimi nasaha wangu vijana, umri nyinyi unayo barubaru hii ni transit kwenu, habaki. Utumieni kusoma dini yenu, kufanya wema, usichezee umri yako kuvuta bangi, sio kula miraa, kufanya hivi, baadaye kesho utazeeka, utadhalilika tu.
Naam.
Vijana wao ni nguzo wa umma hii, macho wa umma hii. Taki kila mmoja awasome mambo ya dini kwanza, dini yao awajue, na asome mambo ya dunia, ya ilmu ya dunia.
Naam.
Kesho ao yeye, watu wengine si wapo, kesho utakufa, watazeeka, takiwa washike.
Sah.
Na mujtamaa yote unataka wewe umharibu, wanatumia a'dau nchi ya a'dau Islam, yani sehemu tatu au nukta tatu. Kwanza wanaharibu vijana,
Naam.
wanaharibu familia.
Sah.
Ya tatu, yuskituna alqudwa, mtu katika mujtamaa ambao watu wanafanya qudwa, wanamiiga, wanamdhalilisha.
Naam.
Hii tatu. Yumba wengine wanaongeza taalimu, familia na elimu na mtu qudwa. Mfano watafuta mtu katika watu wanamheshimu, shekhe au nani au mtu yote ambaye inaonekana watu wanaangusha huyu watu ili asipate marja. Maana leo tuna sisi hatuna marja. Mimi katika tih wa yadhu billah, tih bani Israil, umma hairana, tuna umoja, tuna kalima. Sasa mimi nasaha wangu vijana wasome dini yao, aogope Mungu. Na vijana huyu unayo mzee yote leo unaona msikitini anasana kiti, ilikuwa vijana kama wewe, tena na nguvu kuliko wewe. Vijana zamani wanakula vizuri, sio hii wanakula hambega hambega, hii ni dhaifu dhaifu, mtu hana nguvu yote, yani tunaita sisi Tanzania nguvu ya soda. Sasa wewe hii unayo fursa utumie kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanabii wote Sheikh Ali unajua vizuri, walikuwa vijana, mengaiko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, vijana miaka 40 afika mtu Mungu anamshia wahi.
Sahih.
Mtume Muhammad alikuwa vijana. Sasa tumie ile vijana nguvu wanayo, tumie kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kusoma dini yao, kujua kwa maslaha ya nchi yao na watu wao. Naam.
Shukran sana. Na kwa mtazamaji wetu tayari nishakufungulia simu zetu kwa namba zetu za 0722600333. Natumai inshallah mwelekezi wetu wa leo atatuwekea namba zetu. Kama una swala lolote unaweza kutupigia simu na inshallah mashekhe wako nasi hapa tayari kuyajibu swala lako. Naam, Sheikh Ali Bahero, tukiendelea na swala letu, anauliza ijue dini yako. Nalazimika kuswali lakini miaka miwili nimeiacha swala. Je, nina dhima ama nitaendelea zile? Kwanza tushike simu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Kasim, napiga kutoka nje ya nchi.
Naam. Naam.
Nawapongeza Al-Haajar TV na mashehe wote wanaoendesha kipindi.
Naam, shukran sana.
Allah alipe kheri nyote inshallah na awape afya.
Amin. Amin.
Amin ya Rabb.
Naam.
Amin.
Mimi swali langu la kwanza nauliza kama mtu yuko nje ya nchi, tuseme kama Europe,
Naam.
Naam.
time za kuswali ile wakati wa magharibi inakuja saa 4 na isha inakuja saa 5:30. Je, anaweza kuswali magharibi akaswali isha alafu akalala? Inaruhusiwa hii?
Naam.
Alafu swali la pili, hili swali liliulizwa wiki iliyopita kuhusu Je, ni sawa sasa mimi nitaliuliza kivyangu yani.
Naam. Naam.
Je, ni sawa kudanganya serikali ya huku kuwa wewe na mke wako hamko pamoja? Ukisema hivyo yule mke atapatiwa pesa na serikali ambayo itawaendeleza kimaisha na mume anafanya kazi.
Naam.
Lakini ukisema huko na mke wako, yule mke itakuwa anakutegemea wewe katika lile pato lako unalofanya kazi.
Naam. Naam.
Sasa watu wengi hudanganya, nitasema hivyo, wakasema mimi tuko separate, yani hatuko pamoja, ndio yule mke apate pesa ya ziada, na we mume unafanya kazi unapata pesa ya ziada, muendeleze maisha. Hii ki maono yangu naona ni udanganyifu kwa serikali. Je, pesa ile inayopatikana itakuwa ni halali kweli? Maswali yangu ni hayo mawili. Shukran, jazakallah khair.
Naam, shukran sana kwa swala lako, na pengine twende moja kwa moja kwa Sheikh Ali Bahero. Nakumbuka swala hili ya tuliliuliza wiki iliyopita, na leo ameligeuza swala hili ya kwamba endapo atasema ana mke, yule mke atakosa kupewa pesa na serikali, na akisema hana mke, yule mke kuna pesa fulani atapawa na serikali.
Naam.
Je, hii pesa itaingia kwenye udanganyifu ama kubalika?
Na nafikiri tuliwahi kulijibu hilo, lakini ala kulli hal, kwa kuwa limerudi tena, hebu tuwe na mtazamo wa upelelezi wa hali ya juu kuhusu hali ilivyo.
Naam. Naam.
Hapo ni kutumia urongo, kuacha ukweli kwa sababu ya mapato, na ambapo yeye mume ana pato lake la halali kwa ile kazi anayoifanya. Mafumu. Sasa kubaki na mshahara wake anaopata kwa halali na ukweli wake, kwa kuwa huyu ni mke wangu, bila kudanganya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia milango. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra.
Inshallah.
Lakini pengine kwa kunena uongo, na uongo wenyewe huo sisemi umedharurika, kwa sababu unalo pato lako na ambapo ni haki mke tegemeo amekutegemea wewe. Upande mwingine situmai ya kuwa pengine walipo yaweza kukosekana mbinu pia ya kibarua cha mwanamke ya kuweza kupata mapato pia kuja kusaidiana na hapa. Kwa uelewa tunavyoelewa, wallahu alam, na sheikhuna yuko atafanya ziada kidogo, ni kwa kuwa afadhali ubaki na ukweli ya kuwa ni mke wako ulimuoa kihalali, na kile kile unachokipata wewe mume, Mwenyezi Mungu atakibariki, kuliko kunena uongo si mke wangu ili tu apate nini.
Naam.
Wallahu alam.
Naam.
Kadri shekhana pengine atakuwa na
Jazakallah khair Sheikh, umeshajibu vizuri.
Naam.
naam
Lakini Sheikh, nataka niongeze kitu moja hapa ambayo wewe umejibu vizuri.
naam naam.
Yeye anasema huyu sio mke wangu.
Acha tushike simu na inshallah tutarudi kwako Sheikh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali zenu mashehe zetu na kakaangu Ali?
Alhamdulillah.
Naam, alhamdulillah tunaendelea vizuri.
Naam, alhamdulillah.
Naam.
Naam, mimi ni Hamid Hamdan, napiga simu nikiwa Qatar.
Naam.
Mashallah.
Niko na maswali matatu takriban.
Naam.
Swali la kwanza ni ipi hukumu ya bima za magari, insurance cars? Swali la pili, je, hukumu ya mtu kwenda kudai dia, yani blood money, kwa hizi kampuni za bima pale mtu wake pengine alipogongwa pengine na akapoteza maisha, je, ni ipi hukumu ya kwenda kudai ile compensation?
Naam.
Swali la tatu, ala sabili mithal, msichana pengine alipata mtihani, pengine akadhulumiwa kingono alipokuwa msichana, sasa amefikia muda wa kutaka kuolewa. Je, akiamua mathalan mzazi wake kumficha yule mume anayekuja kuoa kuhusiana na ile kadhia iliyotokea pale nyuma, je, watakuwa wamemfanyia khiana yule mume?
Naam.
Masala la mwisho linahusiana na hapo hapo pia, Baadhi ya wanawake ama baadhi ya wasichana wanapotokea na jambo kama hilo, ama kuna wengine ambao pengine waliteleza katika usichana wao, wanajipelekea kwenda kwenye mahospitali kwa siku hizi kwenda kufanya ile kujishona na kadhalika.
Naam. Naam.
Hukumu yake nayo ni vipi hiyo? Assalamu alaikum wa barakallahu fikum.
Naam, shukran sana. Pengine kabla ya kuyashika masuala yake Sheikh Abdul Qadir tuongezee.
Sheikh Ali, mimi nataka ni hapa hii imesema ni tena yeye anazaa na anajua watu wazungu wanajua kule yeye mtoto naye anasema yani rafiki yake.
Naam. Naam.
Sio hivi, hawezi kusema mume wake huyo. Si inatangaza mbele ya watu yeye, yani tajal aulada halani wa zina. Tumeelewa vizuri Alwi? Yeye sio sema huyu sio yeye hana mume na yeye anazaa. Asema hii boyfriend sio nini boyfriend mimi nayo ile yani sasa nichafua yeye anafanya zina. Njia yote sheria ya Uislamu, Muislamu haitaki kusema uongo ila sehemu tatu.
Sawa.
Katika vita, umeingia katika mahbus, katika mkono wa kafiri, na katika una mke wako na zaidi ya mmoja, na kumsuluhisha watu.
Sawa. طيب.
Zaidi ya hapo uongo hapana. Inma yaftari alkadhiba alladhina la yu'minun. Kusema uongo la yasih, na hii ni sio sahihi.
نعم.
Ilikuwa nyingine nini?
Kuna suala la ndugu yetu Kasim ambalo ni suala lake ya kwanza, amesema nje ya nchi kule anapoishi swala ya maghrib inaswaliwa mwendo wa saa 4 usiku na swala ya isha inaswaliwa saa 5:30 usiku, na yeye huwa analala mapema. Je, inaruhusika akiswali swala ya maghrib na isha kwa pamoja?
Alhamdulillah, mimi naona kama yeye siku moja amechoka sana, hawezi kusubiri 1 hour ile mbali au saa 1:30 bado, na anaona hawezi, usingizi umemshika, bora asali, lakini sio kila siku. Ngoja hadithi katika Bukhari, Mtume anasema katika mmoja wenu anasikia usingizi na usingizi umemtawala, asisali, alale kwanza.
نعم.
Lakini hiyo sio shaala, tungine wanapata fursa kila ala usingizi ya kali, yani mtu hawezi, haelewi kitu chochote, na anajua nini. Mpaka Mtume anasema wakati anasali anamtukana yeye nafsi yake, yeye anafikiri anatasbih, kumbe yashtumu nafsahu au yasubu nafsahu, yani haelewi anasoma aya gani, nyiradi gani.
الله.
Huyu ndakiwa alale. Kama yeye amechoka siku moja na hawezi kuvumilia kusali isha siku moja moja, ama amechoka dharura, haina shida, lakini sio kawaida yake kila siku. Naam.
Naam, shukran sana Sheikh Ali Bahero, naona kuna masuala mengi pia yametumwa kupitia mtandao wetu wa YouTube, na suala hili limeulizwa na ndugu yangu anaitwa Burhan Nasir.
نعم. نعم.
Ameuliza, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
عليكم السلام.
Naomba kujua ipi hukumu ya kutumia uchawi mweusi wakati mtu yuko hali mbaya ili kuokoa roho yake.
Naam.
Yaani asipofanyiwa tiba ya aina hiyo anaweza kupoteza maisha yake.
Wallahi, yani hatuwezi kutoa njia na Uislamu wetu ulivyotufundisha mtu kutumia uchawi mweusi, uchawi mweupe, uchawi mwekundu. Uchawi kwa aina zake zote ni muharrama shar'an, na tiba ni tiba ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameihalalisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakujalia Mwenyezi Mungu kupoa kwenu kwa kutumia tiba za haramu, na huwezi kukachikiwa kusema nsipotumia nitakosa maisha. Hao ukitotumia utakosa maisha. Na kuna dawa ambazo ni za halali, Kama sisi Waislamu kuna kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa visomo, kwa ruqya sharia, Na kujihami kwa zile himaya aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hakuna dharura ambayo itatoka useme uchawi huu mweusi nisipotumia tapoteza maisha. Huwezi kupoteza maisha, ni kutumia aduya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhalalishia.
Naam.
Wal ilmu inda Allah.
Na nakumbuka Sheikh pia alisema tuwe tunamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala sana.
Chakul waman yattaqillaha waman yattaqillaha yaj'al lahu waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh.
يجعل له مخرجا على الله فهو حسبه. Na Sheikh yuko aya nyingine suratu Al-An'am, Mungu anasema man yattakhidh shaytana waliya min duni llahi faqad khasira khusrana mubina ya'iduhum wa yumannihim wa ma yad'uhum shaytana illa yote ategemea shetani lazima atakupoteza.
Naam. Sranu mubin wa yumannihim illa ghurura. Naam.
Alafu mtu hata Chawi nyeusi au blue au green, lazima atakufa, saimutu, sio?
Naam.
Naam.
Kwa nini unaingia shirki sasa?
Man lam yamut bisayfin mata bighairi tanawwa'at al-asbab wal maut wahid.
Sahihi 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 sahihi.
Naam. Acha tushike simu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Naam, alhamdulillah.
Naam, majina yako kamili?
Naam, mimi naitwa Abu Abdallah.
Naam.
Mwanzo napokeza kipindi, mashallah, Allah bariki wabariki wenyewe wote inshallah.
Amin ya rabbi.
Amin, amin.
Swali langu ni hili.
Naam.
Naam.
Kuna mwanamke aliteleza akafanya zinaa na mwanamume, hakujua baada tuseme kama baada ya mwezi mmoja hivi akajua ana mimba.
Naam.
Sasa je, ile mimba hii ule mwanamke hakuweka, akaenda kaitoa, na wakati huo bado haijakuwa mimba, tuseme ni alaka mudgha idham, haijafika kote huko, tuseme ilikuwa ni maji tu.
Naam.
So itakuwa ni kutoa ile mimba, ametoa mimba ni haramu ama ni vipi inshallah?
Naam. Swali lako ni hilo ama ula jingine? Naona amemaliza. Naam, tuje kwa Sheikh Abdul Qadir kwa hilo swala. Amesema kuna mwanamke aliteleza akazini, baada ya muda mfupi akajua ana mimba. Je, akitoa ile mimba atakuwa amefanya makosa au yuko sawa?
Alhamdulillah. Kwanza huyu mwanamke amefanya dhambi moja, alafu ameongezea dhambi nyingine kubwa tena. Zina ni haram, lakini ametoa mtu ambaye viumbe katika tumbo wake yeye ametoa hata kabla hajafika mwezi minne, lakini huyu itakuwa binadamu.
Naam.
Baadhi ya fuqaha wanasema kama ameua nafsi, wote dhambi. Wewe watu watakusema, lakini imeingia dhambi nyingine, qatlu nafsi. Fuqaha wengine wanasema takiwa alipe dia huyu. Sasa ni wote haramu. Si anaogopa fadhiha ya watu, wakati yeye hamgopi Mola wake kwanza ambaye ameharamisha zina, kafanya zina. Wote dhambi.
Naam.
Bora ushafanya zina, na mimba, acha mtoto wako huyo. Wewe umekata nafsi, umeua mtu, utakuja duniani sio hivi, sababu ni wewe.
Naam.
Si haram, haifai.
Kwenye suala lingine, Sheikh Ali Bahero, naona ili suala tumekuwa tukiulizwa sana wiki mbili zilizopita. Ijue dini yako, yafaa wirathi wetu kurithishwa na court badala ya mahakama ya kadhi?
La, madamu tuna mahakama ya kadhi, mahakama ya kadhi inatupitishia sisi hukumu za sharia yetu, lakini kwa koti ni kama lafanana na swala ya wiki iliyopita.
Naam.
Unajua kuna sharia, kuna na kanuni, na kanuni si sharia na sharia si kanuni.
Naam.
Sahihi.
Tukisema sharia tukusudia sharia ya Mwenyezi Mungu, hukumu ya Mwenyezi Mungu. Tukisema kanuni ni wadhu albashar, kitu kilichowekwa na mwanadamu. Lidhalika mirathi zetu zafaa sisi twende tukarithiane au tukarithishwe na mahakama ya kadhi. Tumepewa maofisi ya kadhi na makadhi hivi sasa kwetu wengi, mashallah.
Naam.
Kwa hivyo Muislamu apeleke matatizo yake kwa mahakama inayowafikiana na sheria yetu, ama kwenda kuhukumiana kotini, dhulma zitapatikana. Samahani sana, na Mwenyezi Mungu atusamehe sote. Maana wirathi huenda kupeleka kwa koti ndio irithishe, mpaka ulipopeleka kwa koti bila shaka kuna mizozo, na tumeshuhudia ya kuwa watu hupeleka kotini, katika ile tarika kukawa kuna fungu kubwa limeishia kwa mawakili, mpaka judgment ikitoka pesa zina upungufu na wasiostahiki wamekula zaidi kuliko wastahiki. Tuondoke vipi kwenye tatizo hili? Twendeni kwa makadhi wetu na twendeni kwa mahakama zetu, watuhukumu kupitia kwa sharia zetu, sio kanuni za wanadamu. Wallahu a'lam. Naam.
Naam, shukran sana Sheikh Bahero. Na kwenye masuala ya ndugu yangu Hemed Hamdan aliuliza masuala matatu, lakini inshallah tutauliza moja, mengine nitaweka wiki ijayo kwa sababu ya wingi wa masuala. Na suala lake lilikuwa mwanamke alipokuwa mdogo alidhulumiwa kingono. Wakati anataka kuolewa akamficha mumewe.
Kingono nini?
Yani
Zina. Naam.
Yani rahat albakara alaiha.
alidhulumiwa.
Ewa, naam.
Wacha tusikie swala kisha inshallah tutaendelea na swala hilo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuanze na majina yako kamili kwanza.
Naam, naitwa Burhan Nasir.
Naam.
Naam, mimi nilikuwa naomba Sheikh wetu Sheikh Abdul Qadir atuelezee kuhusiana na historia yake ya masomo mpaka kufikia sasa inshallah.
Naam. Naam. Inshallah.
Jazakallahu khair.
Pengine Burhan hakuwa ameangalia vipindi vya nyuma, lakini Sheikh tayari alifanya kipindi hicho alipokuwa na ndugu yangu Muhammad Hatib Abdallah, nadhani ni siku tatu nyuma kipindi hicho.
Shato, ndio.
Kwa hivyo ukienda kwenye YouTube ukiangalia video za nyuma za live, inshallah utaipata. Naam Sheikh, huyu mwanamke alidhulumiwa wakati alipokuwa mdogo, na wakati anataka kuolewa na mumewe hakumfahamisha ya kwamba alidhulumiwa. Je, inasihi ama alimfanyia khiana mumewe?
Alhamdulillah. Kwanza lazima amwambie huyu binti amekuta hivi hivi hivi, lazima amwambie ukweli ajue.
Naam.
Na yeye kama ataona ni kweli hawezi kukataa kuliko kumdanganya.
Na pengine vile atakaposema ukweli, pengine aweza yeye mafuraha na kavutika zaidi.
Huruma. Angapi Sheikh Ali kina mama watokea hivi mbele yangu mimi, Mungu anasema nataka nimstiri, apata huruma.
Naam. Naam. Naam.
Story moja nimesikia, sijui kama ni kweli. Sheikh moja wakati anafungisha ndoa binti asema mimi bana, yani yeye sio binti. Sheikh akamwambia basi wewe jali kama una shetani ubandisha.
Subhanallah.
Basi Sheikh anamsomea wakati ndoa ya kufunga ndoa na nyumbani, kabandisha na mimi natoka, mimi sitoki. Sheikh asema basi mimi sehemu kama natoka macho inaondoka, kama natoka sehemu yote inakatika. Sehemu bita sehemu ya farji ile ya juu baadaye mume ni albakara rahat bihadha.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Naam.
Hii wote ni ghush kisheria, haifai kabisa. Lazima umwambie kweli, hata kama mizini yeye kama ni mizini kabla, umwambie kweli. Kutengeneza hii mambo ya sijui nini hospitali, الغشاء البكارة hii والمصطنع, hii ni ghush na feki, sio sahihi.
Naam.
Naam.
Wacha shike swala, naona amekata na inshallah akipija tutapokea simu yake. Naam, Sheikh Ali Bahero kuna swala anauliza, ijue dini yako, lipi Sheikh lafaa litangulie kati ya suala la ilmu na jihad fi sabilillah?
Hapa wazi wa Qur'ani linalotangulizwa nabda bil ahami kabla al muhim, na la muhimu zaidi ni la kusoma, lianna Allah tabaraka wa taala badaa bihi iqra bismi rabbika alladhi khalaq wa qala fa'lam annahu la ilaha illa Allah.
Naam.
Sasa kupitia kwa elimu basi utakuja kuyajua yote, kwa sababu lolote huwezi kulipeleka bila elimu. Kwa hivyo tuanze kwa lile aliloanza nalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Naam, shukran sana Sheikh Ali Bahero. Wacha tushike simu ya mwisho kwa leo. Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, majina yako kamili tukianzia.
Ndugu yangu mimi naitwa Ismail Ali kutoka Qatar.
Naam, Ismail Alwi. Swala lako?
Kwanza napongeza kipindi kwa sababu tunapata tunastafidi elimu na tunapata kutoka kwa mashehe zetu, alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Alhamdulillah.
Sasa niko na swali ya kwamba tuko sehemu ambayo hakuna misikiti na ikifika kama vile swala Ijumaa, kwa sababu ya wingi ya watu tunapata kirumu kimoja kuswali.
Naam.
Sasa kuna wengine huswali nje, lakini wale wanaoswali ndani ya ile rumu hatuwaoni na imamu hatumuoni, hata ile imamu mwisho hatuioni. Sasa ni ipi hukumu ya wale watu ambao wanaswali nje?
Naam. Shukran sana. Naam, Sheikh, pengine twende moja kwa moja kwa suala lake. Ndugu yangu Ismail Alwi ameuliza, wako sehemu ambayo hawako karibu na msikiti. Sasa siku ya Ijumaa huwa wanatafuta room moja wanaswali salatul Jumaa. Je, wale ambao wako nje ya ile room na hawaoni imam ama khatib, je, Ijumaa yao itakuwa inakubalika na hukumu yake ni gani?
Alhamdulillah, huyu ndugu yangu kama anaishi sehemu ambayo jangwa sawa, lakini kama anaishi ndani ya mji hii sio hoja, natakiwa aende kwa nasema msikiti kusali Jumaa, lianna sahaba Mtume sasa Abu Huraira alikuwa anatoka katika Dhul Hulaifa anaenda kwa msikiti wa Mtume maili 5 mpaka 6 mpaka 7, sahaba anatembea kusali msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Sasa mtu sio hoja madama sehemu ile yuko msikiti wa Jumaa, anatakiwa aende hata kwa gari, sio gari mashallah unafika unasali, lakini room moja unasali ambayo ni uko katika mji msikiti mbali kidogo, hii sio sahihi. Alafu Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu anasema haifai mtu kusali Ijumaa ila isipokuwa al-masjid al-kabir alladhi yusalli fihi al-imam, msikiti ambayo kubwa ya Ijumaa takiwa hapa hapa watu hawasali. Maana Sheikh Ali kule Tanzania kwetu siku moja ameenda kijiji, Waislamu ni wachache, kwa msikiti ya Ijumaa hapa wallahi watu hata safu nne hawafiki.
Naam. Allah.
Ndugu zetu wengine wamejenga misikiti hapa kama mita barabara ya 5 hivi, misikiti ingine ambayo yu ndani ya Shell.
Subhanallah.
Mwambie jamani, hii msikiti Ijumaa la tasih aljumaa, ile ujumuishe msikiti haijajaa.
Naam.
Kama msikiti imejaa watu hawaitoshi sawa, kusali msikiti yote ndani ya nyumba sawa, musalla, lakini hii iko wazi.
Naam.
Mimi wamenibisha, lakini bado naona hawaelewi. Lakini ulama wote wamekubaliana misikiti Ijumaa haifai, na misikiti ya Ijumaa imejengwa ile Ijumaa kama imejaa watu haitoshi, mambo mengine hivi. Umar al-Khattab radhiallahu anhu ametaja Ibn Asakir, anamwambia Abu Musa al-Ash'ari yuko Basra, tengeneza msikiti wa watu wa Badui, watu wa shamba na watu wa mji, lakini wakati Ijumaa ijma'u fi masjid wahid.
Nje.
Anamwambia hivi sasa, hao kifupi lazima aende kusali Ijumaa, maana yake ni Sheikh Ali ijtima'u nas.
Naam. Ijtimau nas.
Alafu Ijumaa ni siku kuu ya wiki.
Wik.
Mtume sallam siku moja amekutana Ijumaa na Eid, akasema inna Allah jamaa lakum fi yawmikum hadha, Allah amejumuisha kwenu siku hii Eid mbili.
Naam. Mbili. Naam.
Ijumaa ni Eid, Ijumaa maana yake ijtima'u nas. Sasa wewe unasali katika chumba sio sahihi, ila sio kama yuko kama sehemu Sahara, kuna mji, kuna misikiti hapa sawa, lakini kama mji ipo aende mapema kusali Ijumaa.
Na nakumbuka siku tulipokuwa na muhadhara Masjid Musa, swala hilo hilo liliulizwa kuhusiana na je, yafaa kuswali salatul Jumaa kwenye musalla, na ukasema ikiwa kuna msikiti karibu basi haiswihi.
Ndio hii ni fatwa Sheikh bin Baz, bin Uthaymeen wa Sheikh wetu wote, madhhabi nne wote
Naam.
Naam.
wanakataa, ila kama imejaa misikiti watu wanasali katika msala, hamna shida.
Naam, shukran sana. Na kwenye masala ya leo tuliotumiwa wiki hii yamebaki masala matano, na kwa sasa kwa leo yani tutamaliza masala haya, na insha Allah wiki ijayo nimeona masala yenu mingi kwenye mtandao wetu wa YouTube. Tutaanza na masala hayo, kisha inshallah yale maswali ambayo yatatumwa wiki ijayo tutakuwa tukiendeleza. Naam, Sheikh Ali Bahero, tukiyamalizia masala yetu ya wiki hii, anauliza ijue dini yako ni sawa Sheikh, swali moja ni waulize mashekh watatu ili nipate ufafanuzi zaidi.
Naam. Yani swala moja uulize mashekhe watatu.
Naam.
Kule kuuliza kwako mashekhe watatu swala moja itategemea ile nia yako na ikhlasi yako kwenye kule kuuliza tofauti ya mashekhe matatu.
Naam.
Hatuwezi kupinga, pengine waweza ukapata kidogo, ukenda kwa shekhe mwingine akakupanulia zaidi, lakini nia yako. Lakini ikiwa mfano umekuja kuniuliza kisha hapo hapo sema hebu swala hili hili wacha nimuulize na fulani nisikilize atakazojibisha. Kiufupi kwa ile nilivyosema kujaribiana, sasa hiyo itakuwa kuleta fitna, na nafikiri hutokea sana hivi. Nimemuuliza shekhe fulani amejibisha, hebu ngoja tumsikilize fulani, na sio nia ikhlasi, kwa kuwa pengine fulani kidogo atapata ufafanuzi zaidi kwenye jibu hilo hilo lilitolewa fulani. Ahamu shay uwe umeuliza hata kama ni mashekhe 10, lengo unataka kupanua ilmu, si fitna wala si masala akujaribiana.
Naam.
Hadha maalamu, wallahu alam.
Naam, shukran. Na Sheikh Abdul Qadir, swala linasema ijue dini yako. Je, Sheikh, jini ukimwita kweli anaweza kuja?
Allahu musta'an.
Alhamdulillah.
Naam.
Jini sema shetani ambayo kama utamita atakuja kwa sharti, lazima ufanye masharti fulani, uchukue mkojo, uchukue wudhu, riadhi billah, uchukue mshafu, tengeneze viatu, ingie ndani choni, iko masharti fulani, ingie katika chumba giza, yani mkufuru Mungu atakuja.
Allah subhanallah.
Anno kana rijal min al-insi yauduna birijal min al-jinn fazaduhum rahaqa.
Naam.
Kama unataka jini au shetani aje kwako, atakuja, lakini lazima ukufuru Mungu ya kwanza, na hawezi kukusaidia isipokuwa yeye apate maslaha yake.
Naam. Sahih.
Ya ma'shara al-jinni qad istakthartum min al-insi wa qala awliyahum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd wa balaghna ajala alladhi ajjalta lana. Siku ya Mungu anamuuliza majini, kwa nini nyinyi duniani umepoteza watu wa binadamu wengi?
Naam.
Kabla jini hajajibu, binadamu anajibu, huyu ambaye alikuwa anafuata jini. Ya ma'shara al-jinn qad istakthartum min al-insi. Si Mungu amuuliza jini, baada jini hajaongea hawa wafuasi wake duniani, yeye anajibu rabbana waqala awliyahum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd. Sisi tupata raha zetu duniani, wao wametoa huduma kwetu na sisi tumetoa huduma kwao. Sasa huduma jini anapata nini? Kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, sahih.
Kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa jini atakuja baada ya kufuru kwa Allah Subhanahu wa
Basi wiki iliyopita la yani ya Sheikhana ni iliulizwa swala kama linafanana.
Ta'ala.
Mmoja asema hebu tuelezeni ni aya gani katika Qur'ani ukizikariri sana, ukizisoma sana, jini atakuja kusikiliza. Sema sijaziona aya hizo za kutumia.
Mimi tamba haya ipo. Ipo Sheikh Ali ila Sheikh wangu kama ataniruhusu yuko aya tampa.
No.
Achukue huyu asome. Qala Allah Ta'ala wa idha qara'ta al-Qur'an ja'alna baynaka wa bayna alladhina min al-akhirati hijaban mastura وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على آثارهم نفورا.
طيب. نفورة. طيب.
Sasa hii aya some atapata jini.
شكرا شكرا.
Ninakumbuka wiki iliyopita tulipokuwa na Sheikh Ali Bahero, yale majibu ambayo Sheikh alinipa ni yale yale.
نعم. نعم. الحمد لله.
Uliniambia kwamba mpaka umkufurishe, uvae Qur'an kama kiatu, na ni kitu cha kusikitisha kwamba Muislamu anaweza,
صحيح. الله أكبر.
Na wengine Sheikh Ali, kijana wangu Ali samani, wengine wanakuja jini kwa nia salih,
lakini kuna wengine wanataka.
نعم.
yeye mcha Mungu katika ndoto, wanamdanganya watu, watu wanafikiri kumbe ndoto salih, kumbe shetani inamchezea watu wengi sana.
نعم.
Sasa shetani hawezi kuacha hata njia wa sulhu zuhud, atakuja hapa hapa, njia zuhud anakuja hapa hapa.
نعم.
Ile Sheikh mmoja Sheikh Islam Taymiyyah ametaja kisa, kama muda inaruhusu.
نعم.
Yuko mwanafunzi mmoja anakuja kwa Sheikh mmoja anasoma. Sasa Sheikh anaona mwanafunzi haji darasani, kamfuata akauliza yuko wapi jamaa, anaumwa. Sasa yuko nyumbani. Kamfuata, mbona darasa huji? Sasa bwana Sheikh, mimi nakuja kwako kila siku natafuta thawabu na pepo, lakini pepo yenyewe ushapata mimi tayari, hamna haja mimi kusoma darasa kwako.
الله أكبر. نعم.
Sasa kivipi? Sasa mimi hapa malaika anakuja kwangu usiku manane, unachukua mimi nipeleka pepo kule kula raha zangu, kabla alfajiri ananirudisha. Sasa mimi hamna haja kuja kwako, wala hamna haja mimi kusali wala nini, pepo yenyewe ushapata.
الله.
Sheikh anasema aka, na mimi mwenyewe nataka. Mimi mwenyewe kila siku nasomesha watu msikitini kule mpaka koo yangu inakauka, na mimi nataka pepo.
نعم.
Na mimi siendi darasa leo, takaa na wewe usiku, kaa naye nyumbani. Kama kawaida huyu mtu yeye anaamini malaika, kumbe jini shetani.
نعم. الله.
Kaja huyu kamchukua wawili, kampeleka sehemu. Ni kweli Sheikh anasema sehemu ya ajabu sana, bustani, matunda, kila sehemu yani nzuri. Amekaa amekula sio nini, amekula nini. Kabla alfajr, adhana ya kwanza, kabla ya dakika 10 20 au nusu saa, jamaa sema turudisheni nyumbani.
نعم.
Sheikh akasema mimi sirudi, mimi naingia pepo tena nirudi?
نعم.
Mimi kwa bughiyati aljanna, dakhaltu aljanna akhruj minha, kwa mimi mjinga, mimi siondoke na wewe usiondoke bwana.
نعم.
Shange pepo sisi tutaki.
طيب.
Tuendeni, wamekataa. Wamekataa na wewe tuendeni. Sheikh ameadhini alfajr, wameamka wa Sheikh wameshtuka, naona wamekaa katika sehemu ya takataka. Zubala.
الله.
Sehemu mazbala wamekaa.
الله أكبر.
Umeona?
سبحان الله.
Sasa tena watu wengine wanamdanganya majini hao, sallallahu alhidayah.
نعم.
Naam. Shukrani sana Sheikh. Sheikh Ali Bahero, swali lingine linasema ijue dini yako.
نعم. نعم.
Mimi ni fundi wa mbao.
نعم.
Je, Sheikh, yafaa kutengeneza masanduku ya mazishi ya wasiokuwa Waislamu?
نعم.
Maana nina wasiwasi mkubwa sana.
Naam.
Naam.
Ni haki awe na wasiwasi, lakini ikiwa mathalan maisha yake wa Sheikh atafanya yani taaliki kidogo, ni sehemu za makufar na kuzikana kwao ni hivyo, Iko wanavyoona wasema aweza kutengeneza bisharti kusiweko na shiari yoyote katika shiari zao, mfano msalaba ama nyingine.
No. Naam. Naam.
Hivyo ndivyo ninavyofahamu. Ya Allah Sheikh Said.
Na kadha, naam, sahihi.
Tayeb, asiweke shiari.
Asiweke shiar.
Naam, Sheikh.
Mpaka ulama wanasema Sheikh Ali, kama wewe babako mfano mamako, mtu mamake babako afariki ni ambaye ni Mkristo, lazima umzike.
Naam. Naam.
Hadithi imekuja umzike, lakini ulama wengi wanasema usitembee nyuma ya msalaba,
Tayeb.
tembea mbele yake, maadamu unazika mzazi wako amefariki, sio Muislamu.
Naam.
Usionekana kama wewe unakubali hii, maana hii katika mujibu imani yetu Alwi ni kufuru. Ujalie Mungu ana mke na mtoto, hii msalaba, usitembee nyuma yake.
صحيح صحيح.
Na wewe sheria imekulazimisha mama yako babako amefariki ni sio Muislamu, lazima umzike.
Naam, naam.
Umar Khattab anasema tembea mbele, usitembee nyuma yake.
Nyuma, naam.
Naam.
Jazakallah khair Sheikh.
Naam.
Na Sheikh Abdul Qadir, kuna swala hapa limekuja, anauliza IJUE DINI YAKO ni hukumu gani ya kula nyama ya mwanadamu katika dini?
Alhamdulillah, nafikiri anakusudia ghiba, sio au kula nyama, yani kula kabisa
La, kula nyama, nafikiri kula nyama ya mwanadamu.
Ameandika sasa kula nyama ni kama kuila ile nyama ya binadamu.
haifai, haram hii, haifai, haram.
Naam. Tukimalizia na swala hili.
Wakati ghiba Allah ameharamisha kwa ajili kama utakula nyama, kama umetoa mfano, ni haram, haifai.
Naam. Naam.
Naam.
Naam, shukran sana Sheikh. Tukimalizia na swala letu la leo, Sheikh Ali Bahero anauliza mtu anaporitadi kisha akataka kurudi katika dini ya Uislamu, je, yuwafaa kusilimishwa tena ama tayari ashaingia kwenye dini?
Naam. Ukisha ritadi huwa tayari ushatoka katika boma la Uislamu, kwa maana ushakuwa kafiri.
Naam.
Sasa ushakuwa kafiri, warudi mpaka ufunguliwe tena kwa kifunguo cha Uislamu. Kwa hivyo upigishwe shahada kwa kuwa wasilimu, kwa kuwa umekufuru, ni kafir. Na kafir harudi tu kwa toba. Wewe umeritadi, basi nitatubia, basi tayari ushakuwa Muislamu. Ushakuwa kafiri, kurudi mpaka tukupigisha tena shahada.
Naam.
Wallahu a'lam.
Naam, shukran sana Sheikh Ali Bahero kwa kumaliza kujibu swali letu la leo. Na mtazamaji wangu, unaona kuna masuala mengi yametumwa kwenye mtandao wetu wa YouTube, lakini inshallah kesho pia ni siku, nilikuwa nimesahau, lakini kesho inshallah baada al-maghrib kutakuwa na muhadhara katika msikiti wa TSS ambapo Sheikh Abdul Qadir atakuwa akichukua masala kutoka kwenu na kuyajibu, na haya masala yenu yote mlioyauliza tutayachukua kisha tumuulize Sheikh. Na vile vile baada ya hapo tutakuwa na abdi nikah kama tulivyotangaza ya bosi wetu ya binti ya bosi wetu Al-Haajar TV ambaye atakuwa anaozeshwa hapo. Pengine Sheikh Ali Bahero tumalizie na nasaha.
Alhamdulillah, nasaha ni nyingi na dini ni kupeana nasaha. Alhamdulillah, mimi neno langu la mwisho baada ya kipindi hiki ni furaha kubwa niliyofurahi, na Mwenyezi Mungu atupe furaha na saada fi dunia wal akhirah. La hili kutangamana na mashekhe. Alhamdulillah, toka ingie shekhe wetu tutarudi kwa hii neema, na neema ni nyingi tulizo nazo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tumekuwa naye marat. Alhamdulillah, tangamano hili ndilo tangamano tunaloliomba lidumu ila akhiri lahdha min hayatina, mpaka kukaa na mashekhe tofauti tofauti. Lengo ni kuzikurubisha zile nyoyo, kushikana, maana kwenye kushikana kwetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ndiko kushikana kwa umma, na taufiki ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atulipe kwanza kwa furaha hii na kwa neema hii, na kama tulivyokutana hapa na kila sehemu njema kulipeleka gurudumu hili la dawa, iwe mwisho ni kutukutanisha Allah fil firdausil a'la ma'a an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa.
Naam.
Naam.
Naam, shukran sana Sheikh Ali Bahero, na kwa Sheikh Abdul Qadir utupe nasaha tukimalizia.
Alhamdulillah, mimi jama Sheikh Ali Sheikh wangu amefunga, mimi si nasaha kuisha, lakini tuombe Allah Subhanahu wa ta'ala atujalie khairi Na Allah amjalie
Naam. Naam. Naam.
Amin.
nchi Kenya nchi amani. Allahumma ij'al hadhihi bilad balada amina mutmainna rakhaan sakhaa.
Amin ya Rabb.
اللهم أدم لهم نعمة الأمن ويا رب العالمين وسائر بلاد المسلمين. اجعلنا مفتاحا للخير مغلاقا للشر، اشفي كل مريض وعافي كل مبتلى، واغفر لوالدينا ووالد والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه.
Jazakallah.
Naam, mimi yangu itakuwa ni kumshukuru Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali kwa kuwa nasi kwenye kipindi hichi, na insha Allah kama ulivyosema haitakuwa mara yako ya kwanza baada ya miaka 5 kuja Mombasa, utarudi tena, urudi pia kwenye kipindi chetu tukiwa na Sheikh wangu Ali Bahero kwenye kipindi hichi cha Ijue Dini Yako. Na vile vile pia nimshukuru Sheikh Ali Bahero kwa kuwa nasi tena kwenye kipindi hichi, na insha Allah wiki ijayo tutakuwa tukiendelea kuchukua masuala yenu na kuyajibu. Na vile vile nikukumbusha kwamba kesho muhadhara baada al-maghrib itakuwa ni kama hivi hivi kipindi kinapoendelea, tutachukua masuala kutoka kwenu na Sheikh atakuwa akiyajibu, na baada ya hapo insha Allah kutakuwa na aqd nikah. Hakikisha hukosi ili upate faida kem kem. Nimekuwa wako Abdurrahman Alwi, sina budi kuwashukuru kwa muda wenu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ewe mdau wa Al-Haajar TV, si unajua wewe ni mwanafamilia wetu, ndiposa tumeamua kuja na kitu kipya kinachokupa mafunzo, kitakachokuelimisha, kuburudisha na pia kukupa elimu zaidi. Naizungumzia app ya kwanza ya Kiislamu ambayo unaipekua kwenye simu yako ukiwa na Android ama ukiwa na simu ya iPhone. Ingia pale Play Store ama App Store, andika Al-Haajar TV, alafu utapata app yetu maridadi ya Al-Haajar. App hii manufaa yake utapata kujua namna ya kalenda ya Kiislamu inavyoenda, kibla cha Kiislamu kiko wapi wakati wowote, na vile vile itakupa fursa kuangalia na kutazama Al-Haajar TV mubashara wakati wowote ukiwa kwenye simu yako. Vile vile app hii inakupa fursa ya kipekee ya kuchat na shekhe kwa ajili ya kumuuliza maswali yako yanayokuumiza akili. Hili hakuna mahali kwengine isipokuwa ni Al-Haajar TV, kwani daima tunakujali kwa kuwa umetufanya kuwa kituo namba moja. Hivyo basi hakikisha unaingia App Store ama Play Store, unaandika Al-Haajar TV, halafu una download. Ukishamaliza kudownload una install pamoja. Ukishamaliza kuinstall, hakikisha unajaza details zote utakapoambiwa uweke email address na password yako utakayotumia wakati wa kulogin katika app yetu hii. Chini utapata option mbili, ima ya user ama ya shekhe, lakini kwa kuwa wewe ni mwanafamilia, chagua session ya user. Hii ya shekhe wache mashehe. Baada ya hapo utakuwa umefanyiwa verification kwa ajili ya kuanza rasmi kuitumia app hii ya Al-Haajar TV. Unakosaje? Download leo Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.